Guys, karibuni sana kwenye channel yangu, na kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, so guys, karibuni sana kwenye segment yangu mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Ask Mama Franjo, au sio guys? Yes. So kwa muda mrefu sana mmekuwa mkiniuliza maswali kwenye DM au kwenye email, na muda wote mmekuwa mkitaka kupata namba yangu ya simu ambayo mtaweza kuniuliza maswali yenu mengi zaidi. Lakini guys, nilikuwa nashindwa kuwapa kwa sababu nilikuwa sijatenga namba moja maalum special kwa ajili ya YouTube. Umeona? So sasa hivi nikaona anyway, maswali ni mengi, watu ni wengi wananiuliza hiki, wananiuliza kile, na vitu vingi mnaniuliza ni vitu muhimu na ni vitu ambavyo naona kwamba kwa nini kama huyu ana swali hili, kwa nini nisishare na watu wengine? Kwa sababu mtu anaweza kuwa na swali lakini mtu mwingine pia ana swali hilo hilo lakini hajui aulize wapi. Umeona guys? Yes. So nikaona kwamba isiwe shida, bora nianzishe kipindi maalum ambacho nitakuwa nafanya kazi moja tu, itakuwa segment ya watu watauliza maswali yao na nitakuwa na share kusudi basi, kwa sababu hapa Ulaya, hapa Germany na nchi nyingine nyingi nyingine kuna watu wengi wamekaa kwa muda mrefu na wana experience ya kutosha. Umeona guys? So mimi siwezi sema nimekaa muda mrefu sana hapa. Umeona? Kwa hiyo nikicombine mawazo yangu na watu wengine wakicomment hapo chini, kwa hiyo na hakika mtapata majibu maswali yenu kwa uhakika zaidi. Au sio guys? Yes. So pamoja na hayo, kwa sasa nitakuwa na rekodi, lakini kwa baadaye siku si nyingi nitaanza kwenda, nitakuwa live. Na muda nitataja saa ngapi, lakini itakuwa ni asubuhi. Yes, itakuwa ni asubuhi kwa sababu nitakuwa na time fulani akiwa ameenda shule ndio nitakuwa nafanya video ya live kusudi asiweze kuni interrupt. Kwa hiyo guys, nitawakaribisha sana wote, na ukiona video yangu ya live basi jaribu kushare na mwingine ili aweze kupata, kwa sababu itakuwa ni maswali. Yes, sana sana itakuwa ni segment hii tu, Ask Mama Franjo ndio itakuwa naenda live sana sana. Hiyo segment nitataja muda, na wewe basi kama hujanifollow Instagram hakikisha unanifollow kwa sababu anatoa update kama nitakuwa naenda live muda gani, nitakuwa natoa update. Japo sasa hivi pia hapa YouTube kuna section ya kuweza kuweka muda na nini au picha. Yes guys, kwa hiyo hakikisha una get updated kuweza kujua vitu mbalimbali ambavyo nakuwa na share. Pengine nao una swali lako unaweza ukajibiwa kutokana na swali la mtu mwingine ameuliza tayari ukajibiwa, au sio guys? So hiyo ilikuwa ni introduction ya kipindi chetu. Yes guys, so twende kazi. So guys, kama nilivyoelezea, na leo basi ni sehemu ya kwanza kabisa ya kipindi hiki cha Ask Mama Franjo. Na kwanza kabisa nianze kusema kwamba you guys, mmenishinda. Yaani leo nimetoa tu namba watu mkaanza kutuma message, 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 message. Anyway, wale mliobahatika kuweza kuongea na mimi leo all good, na wale ambao mkuweza kubahatika kuongea na mimi sio mbaya, kesho nitawajibu maswali yenu. Kwa maswali mengine inabidi niingie kwenye vitabu nisome, niingie kwenye website za Ujerumani nisome hivyo guys. Anyway, so leo nina maswali hapa kwa topic hii ambayo nimeiongea. Maswali yetu yako mawili ambayo yote yanajibu swali moja. Kwa hiyo naamini hawa watu wote wataweza kupata majibu yao kupitia maelezo nitakayotoa. Anyway guys, so tusikilize kwanza swali la kwanza, alafu tutaendelea na swali la pili.
Nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza ni kwamba kwanza mimi nimeoa Mjerumani, anaishi Berlin. Sijawahi kutoka nje ya nchi, sijawahi kutoka sehemu yoyote. Kwa hiyo yeye alikuja huku tukafunga ndoa na kila kitu. Sasa kuna viambatanisho ambavyo balozi wanataka, nimejitahidi ninavyo karibia vyote. Sasa kuna maswali, let's say labda kazi gani anafanya, si ndio? Sijajua kwa sababu yeye hana full time job, ana mini job kwa sababu yeye ana watoto wawili and then hawezi kutumia muda wote kwenda kufanya kazi, I mean, yeah. Kwa hiyo ana mini job. Nataka kujua, je, hii itakuwa ni shida? Kwa sababu sijui, mimi sijawahi kwenda kuapply au kitu chochote. Kitu cha pili, kuna swala la insurance.
Ya kama unataka kwenda insurance, health insurance, yani bima ya afya inakuweje kuweje? Maanake kajaribu kutafuta kwenda katika bima ambayo aliyokuwa nayo, akajaribu kuniweka mimi kama ili aweze kuniweka, akasema hawezi ku accept kuniweka mpaka niwe kule. Sasa nataka kujua kwa situation kama hii watu huwa wanafanya kitu gani ya kuhusu mambo ya bima, I mean.
Yes guys, kama mlivyosikia swali la kwanza kutoka kwa mwenzetu huyu ambaye yuko Tanzania, anasema yeye ana mke wake Mjerumani, wamefunga ndoa Tanzania na wako kwenye process za kuweza kuja Ujerumani, na yeye ameshasoma lugha tayari, amemaliza na amefaulu ya Kijerumani. Kwa hiyo swali lake la kwanza lilikuwa ni kwamba anaenda kwenye interview Jumatatu kwa ajili ya hizo prosesi zake za kuja huku, tayari kashatuma mwaliko na kila kitu anacho. Kwa hiyo swali lake lilikuwa ni kwamba kwenye maswali ya interview ataulizwa kwamba mwanamke wako anafanya kitu gani au mke wako anafanya kazi gani, na mwanamke wake kazi anayofanya ni part time job, sio part time, mini job, part time ni ndogo zaidi, niseme mini job. Kwa hiyo sasa swali lake ni kwamba kwa sababu mke wake ana watoto wawili kama mlivyosikia anyway. Kwa hiyo swali lake lilikuwa kwamba yani je, inaweza ika affect maombi ya hiyo application yao, inaweza ika affect kwa sababu mwanamke wake ana full time job. Hilo ndio swali la kwanza. Kwa maana gani nyingine? Kwa maana nyingine ni kwamba hapa Ujerumani kama wewe hauna full time job, especially kama huyo mke wake ambaye ni ana watoto wawili, kwa maana hiyo anakuwa anapata msaada wa pesa, baadhi ya pesa, niseme msaada, niseme baadhi ya pesa ambazo ni kawaida kwa Ujerumani, unaongezewa baadhi ya pesa kutoka serikalini, unaona? Au unaweza tukasema kwa neno nyingine hizo pesa zinaitwa Hartz IV. Yes. Kwa hiyo sasa ndo akawa anauliza, je, inaweza ika affect maombi yake? Hilo swali la kwanza. Lakini swali la pili ni kuhusu health insurance, kwamba wanahitaji health insurance huko ubalozini. Of course unajua unavyosafiri lazima uwe na insurance. Kwa hiyo sasa mwanamke wake alikuwa amekuja, anaishi Ujerumani, alikuwa ameenda kwenye health insurance yake ili aweze amwandikishe yule mwanaume huyu mkaka, lakini ikashindikana, akaambiwa huwezi kumwandikisha mpaka huyo mtu akiwepo hapa Ujerumani ndipo mnaweza kuandikishwa pamoja. Sasa swali lake akawa anasema, je, afanye nini? Yes guys. Kwa hiyo huyo ni mtu wa kwanza, ndio hilo swali lake. So nitaanza kumjibu huyu. Swali mmelisikia kutoka kwa ndugu yetu huyu ambaye yuko Tanzania. Kwa hiyo mimi nitaenda kulijibu kutokana na maelezo ambayo nimeyapata kutoka kwenye mtandao. Nitaanza kuweza kuyajibu, alafu tutaendelea mengine. So hapa kuna requirements au vitu vinavyotakiwa kwa ajili requirement, German Family Reunion Visa requirements. Yani wanamaanisha vitu gani vinatakiwa ili mtu aweze kuapply hiyo visa ya kuweza kujoin familia yake au kujoin mke wake. Vitu gani vinatakiwa, ndio hivi nitaenda kuvisoma. Okay, kwanza kuna passport, hiyo ni kawaida, ndiyo tunafahamu. Alafu kuna form mbili, two application form, na zikiwa sahihi form mbili, of course hiyo sio big deal, najua kule kwenye watawapa. Alafu two completed and signed notification explain, kuna fomu ya maelezo, najua hiyo pia sio deal, sio swali letu. Alafu kuna picha mbili, yes, picha mbili za biometric. Alafu kuna travel booking, hiyo muhimu sana. Hiyo unaenda kwenye kampuni yako, unaenda kampuni ya ndege ambayo utasafiria, unaenda kufanya booking ya ticket ambayo inakuwa sio ticket ila ni booking kwamba tarehe hii nataka niondoke na bei yake inakuwa sidhani kama inazidi euro 100, naona kama euro 75 kitu kama, yeah, kama euro 75 tu. Wanafanya hivyo kwa sababu unaweza ukose visa kwenye ile tarehe alafu ikawa imekula kwako gharama. Ndio maana haulipi ile gharama halisi ya ndege, unafanya tu hii travel booking, ni karatasi tu utapewa hiyo.
Alafu kuna travel health insurance for German. Hili ndio swali sasa la yule mwenzetu, anatakiwa health insurance. Sasa yeye alichokosea alisoma hapa, naona hapa alichoelewa yeye au yeye alielewa ni health insurance. Hapana, sio jamani, narudia, sio health insurance, ni traveling health insurance, alafu kwa kuongezea for German, kwa sababu kila nchi ina kiwango chake cha pesa. Kwa hiyo unavyoenda kwenye hiyo hiyo kampuni hii utaitoa wapi? Wewe mwenyewe uliko Tanzania ndio unatakiwa uikate hii traveling health insurance. Wewe uliye Tanzania unatakiwa uikate hii, na unaikata wapi? Unaikata pale pale kwenye ile hizo tiketi za kampuni za kusafiri, za kukata tiketi ya ndege. Unapoenda kukata tiketi ya ndege ndio hao hao wanauza pia traveling health insurance. Yes guys. Wako wengi sana pale posta. Yes. Kwa hiyo hapo ndio utapatia travel health insurance ambayo inakuwa ukiwaambia kwa German, alafu inakuwa ina kama euro 6,000, lakini gharama yake ndogo, sio kama euro 6,000 ndio bei, hapana. Hiyo traveling health insurance gharama yake coverage, watakukava wewe matibabu mpaka euro 6,000. Unaona, kwa hiyo inakuwa inatosha kwa miezi 3 ambayo utafika. Kwa hiyo ukishafika huku Ujerumani sasa ndipo utaweza kukata kuunganishwa kama kwenye spouse wako, kama ni mke, kama ni mume, kama ni baba, kama ni mama, utaweza kuunganishwa sasa kwenye health insurance yao wanayotumia. Lakini wewe lazima uwe na traveling health insurance ambayo inaenda mpaka 3 months. Sijui kama kuna ziada ya 3 months, sijajua. Wale mnaojua naomba mcomment hapo chini mniambie vitu kama hivyo guys, au sio? Anyway, alafu kuna proof of financial means, ambayo that usually should be submitted by the person residing in Germany showing he or she can financially support the immigrating family member, kwamba uthibitisho wa kipato, ambayo hii sasa ndo pale tunarudi. Hii inatakiwa itumwe na huyu mtu anayekualika wewe, kwamba anaweza akakufanya nini, akakuafford, akakusponsor, sawa, kuweza kwenda na gharama na kila kitu, proof of financial means, ambayo kwa uelewa wangu naelewa kama bank statement, kitu kama hicho ninavyoelewa mimi. Alafu kuna nitakuja kueleza kuchambua vizuri, lakini ngoja nimalizie cha mwisho ni invitation letter, barua mwaliko hiyo kama kawaida ya. Alafu nimalizie kwanza vyote, alafu nitaendelea na swali letu. Alafu kuna proof of accommodation, kuonyesha uthibitisho kwamba huyo mtu unapoenda utakapofikia ana sehemu kubwa ya kuwezesha wewe ukae, sawa, kama ana sehemu ya kutosha. Alafu kuna proof of German language skills at least A1, kwamba leo uthibitisho kwamba umesoma lugha level ya A1. Alafu kuna spouse registered partner, cheti cha ndoa kuthibitisha kwamba kweli ambacho kimethibitishwa kime legalized by German embassy, wao wenyewe wamethibitisha kwamba cheti ni halali kwa sababu yenyewe imefungia Tanzania. If the spouse is of German nationality, atatakiwa kama huyo mtu anayekualika, mwana huyo mume au mke, kama ni Mjerumani atakiwa pia pasipoti yake na cheti chake cha ID card, kitambulisho chake copy. Alafu kama huyo mwanamke au mwanaume anayekualika sio Mjerumani, atatakiwa legal resident permit and their passport must be submitted. Atakiwa na yeye uthibitisho kwamba ana resident permit ya kuishi hapa, lakini unajua resident permit hiyo kadi yangu sio iko wapi? Hiyo kadi yangu iko wapi? Anyway, nitachelewa. Kadi resident permit ni kadi inakuwa hivi. Kwa hiyo kadi ile ili kuonyesha kwamba ana resident permit ya kuishi na passport yake copy zote natakiwa. Yes guys. Yes, kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa ili kuweza kuapply reunification visa au visa kwa ajili ya kuungana na familia yako Ujerumani.
Ya kwa Ujerumani, naongelea kwa Ujerumani kwa sababu sitaki kusema kwa Ulaya, hapana, kwa sababu baadhi ya nchi zina vitu vinatofautiana maybe. So ni hivyo vitu vinatakiwa. Kwa hiyo sasa tunarudi kwenye swali la mwenzetu. Hiyo ana wasiwasi, sio kama ameshaulizwa au ameambiwa chochote, ana wasiwasi kwamba wakimuuliza anafanya kazi gani atajibu vipi, kwa sababu mwanamke wake anafanya a part time job. I mean mini job, ni kama part time job. Okay, kumbe ni Kijerumani, nimeshachanganya, nimejisahau. Anyway, kwa hiyo sasa jibu ni hilo kwamba utawaambia kazi anayofanya. Umeona, utawaambia kazi unayofanya. Alafu kitu nilichokisoma sasa kwenye website, kwenye mtandao ni kwamba kwa sababu huyu mwanamke wako ni raia wa Kijerumani, kwa hiyo yeye yani ni kwa sababu ni Mjerumani, kwa hiyo ni mteremko. Umeona, Deutscher, Deutscher, sie ist Deutscher. Weißt du? Yes guys, unajua wenyewe kwa wenyewe hao, unajua akishakopo wenyewe kwa wenyewe hakuna kinaharibiwa. Akishapigana simu tu mwenyewe huyu mwanamke anatakiwa pia akazane, eh? Kama wewe ni mwanamke, kama huyo mume wako, kama ni anakuwa ni mume wako au ni mke wako ambaye ndio yuko huku, alafu wewe ndio upo kule, anataka kukuleta huku, cha muhimu wewe umwambie yeye huyu ndo akazane. Ikiwezekana wewe anapiga hata simu balozini, anasema jamani, nataka niulizie visa ya spouse wangu inaendeleaje? Unaona, visa spouse wangu inaendeleaje fulani na fulani. Yani yeye huyu ndo achangamke. Akichangamka docho kwa docho wanaelewana better kuliko sisi Ausländer, kuliko sisi, unaona. Kwa hiyo akishapiga tu simu hamna kinaharibika. Wao wote docha tu docha guys, au sio? Sisi ni docha. Yeah guys, mimi sio yeah, lakini huo ndo ukweli. Tuongee tutake tusitake, huo ndo ukweli. Yeah. Anyway, so kwa hiyo ndo hivyo, kama nilivyokuambia kakaangu huyu Mjerumani, hiyo haina problem yoyote kwa jinsi nilivyosoma online. Kwa hiyo guys, mtakaoangalia video naomba mnisaishe chini hapo kama nimekosea, comment hapo chini tusaidiane guys, kwa sababu ndio lengo la kuleta kipindi. Kuna watu wana maswali kama haya, wana dilema, wanaenda kwenye interview hawajui wajibu nini, lakini kumbe pengine majibu ni rahisi. Kwa naombeni msaada wenu, tujibu, tumsaidie huyu mtu. Alafu kwenye issue ya insurance, kama nilivyokuambia, sio insurance ya Ujerumani, yani don't worry, okay? Nenda kwenye traveling company hizi, hiyo kampuni ambayo umefanya booking ya ndege, au kama hujafanya bado, lazima uende ukafanye booking ya ndege ambayo utapeleka hiyo karatasi yako ya booking ya ndege. Alafu pia hapo hapo nenda waambie nataka traveling insurance ya Ujerumani, bei gani? Nadhani kama euro sijui 60 au 70, I don't know, sikumbuki, long time mimi nimenunua. Waambie nataka traveling insurance ya Ujerumani, watakupa, watakukatia, utanunua, utaipeleka. Hiyo ndio nahitaji, sio insurance kutoka Ujerumani. 9 that's get nichts, okay? Anyway, nadhani nimeshajibu swali lako guys, nimejibu swali lake, na kama kuna lolote la kuongezea naombeni muongezee hapo hivyo hivyo jamani. Nadhani mmesikia story mwanzo mwisho, naombeni msaidie kuongea kujibu. Anyway, mengine guys, kama una maoni mengine au ya kuongezea au ya kuelezea vizuri, labda mimi naona nimejichanganya changanya, maana hii ndio episode yetu ya kwanza kabisa, basi tusaidie comment hapo chini. Najua watu wengi mnaishi hapa Ulaya, watu wengi mnaishi diaspora huku, watu wengi mnaishi sehemu mbalimbali za dunia, mmehamisha familia zenu, wake zenu, wengine wengi mmeolewa kutoka Tanzania, mmeletwa huku, na wajua wengi mmeolewa kutoka Tanzania, mmeletwa huku. Process mnazijua, naombeni msaada. Komentini hapo chini maoni yenu, kitu gani mnajua process nyinyi mmepitia vipi? Komentini jamani, watu wengi kule wako wanataka kuja kwa halali kabisa, lakini hawajui waanzie wapi, au wanajua waanzie wapi lakini hawajui wamalizie wapi, au kitu hiki na kile hawajui. Tujuzane guys, au sio guys? Yes, mimi nawapenda sana, endelea kusubscribe, endelea kushare video zangu, mimi nawapenda. Na wenye maswali endelea kucomment hapo chini na kunitumia maswali yenu kwenye namba yangu ambayo nimeweka.
Mimi sina la ziada mpaka hapo, tukutane tena kwenye sehemu ya pili, na maswali ninayo mengi sana mpaka sasa. Watu wengi wamenitumia maswali, kuna wengine wamesema nataka kuolewa na mzungu, nisaidie Mama Franjo, bla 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 bla, au nifanye nini? Hiyo topic naona ndio inaweza ikafuata kwa sababu ni maswali mengi. This time nitaenda kwenye details. Kwenye kipindi hiki nitakuwa wazi wazi, yani nitaongea wazi wazi, sitaficha kitu kama mwanzoni nilikuwa naficha ficha kitu. But this kipindi cha Ask Mama Franjo, kama nilivyosema, nitaongea, nitahakikisha kama jibu litapatikana. Anyway, mpaka kieleweke, au sio?